Alhamdulillah alladhi jama'a fil aslayn wa mu'adilihima athalithi ilaj al-awaili wal awakhir wa asas al-ilmi likulli amrin batinin wa zahir. Wassalatu wassalamu ala sayyidil al-mabahij wal mafakhir sayyidina wa habibina maulana Muhammad bin Abdillah Rasulillah al-mawhub min rabbih afdal al-ma'arif wa ashraf al-ulum, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ahli ash-shaja'ati wal fuhum wa ala at-tabi'in lahum bi ihsan ila yawm al-liqa'i al-ma'lum. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana maudhui na mada inayozungumzia ufahamu wa mabadiliko ya ahwali zetu kutokana na zama zinazoendelea, ambayo kwa jina linaitwa fiqhu tahawulat, na tupo katika kipengele kinachozungumzia alaqatu fiqh tahawulati bid'awati ila Allah, mafungamano kati ya fiqh tahawulati ambayo ndiyo utambuzi wa mabadiliko ya hali na mageuzi mbalimbali na ulinganiaji kwa Mwenyezi Mungu uko vipi. Nukta tuliokuwa nayo ni kuangalia sharti dai alhaq, shuruti za yule mwenye kuwalingania watu anatakiwa aweje, na tukilijua hilo ndio inatupelekea kujua kwamba ala, kumbe fiqh tahawulati inahitajika kusailisha kwa yule ambayo anawakumbusha watu na wale wanaokumbushwa. Ndio makusudio makubwa ya jambo kama hili. Tukasema kwamba shekhe katika kutufahamisha hapa alitutajia vitu viwili katika darasa iliyopita. Akasema tushikamane sana kwa namna ya fiqh da'wa na vitu vitatu, ambayo falhikma walmau'idha alhasana walmujadala billati hiya ahsan, kwamba hikma na hikma yake kuweka mambo sehemu yake ndio hikma. Likiwa jambo halisilihi time hiyo usilifanya, sehemu hii haifai usiliweke. Wal mau'idha, kuwaeleza watu kitu watanasihika, ndio mau'idha, wataelewa tatizo lao na watapata solution, hiyo ndio mau'idha, kukumbushana. Wal mujadala billati hiya ahsan, na pia mazungumzo ya kubadilishana rai, mujadala, kwamba una tatizo tuna discuss, wewe una fikra na mimi nina fikra, tunajadili kwa pamoja, lakini billati hiya ahsan, kwa njia nzuri. Hii ndio fiqh da'wa, ndio utambuzi wa kulingania. Lazima ushike vitatu. Na kitu cha pili akatwambia kwa huyu dai anatakiwa awe na kitu al-iqtida'u wal-iqtida' bi rasuli sallallahu alaihi wasallam, awe na kitu kufuata na kuchukua mwongozo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukasema kwamba wiki iliyopita wengi wakati wetu kama huu tupo sana katika fiqh da'wa, lakini hatuko katika fiqh da'i. Yani alhamdulillah tunajua ahadithi wal ayati, tafsiri wa halum majarra, lakini kaifia ilqai tilka da'wa ndio inakuwa tabu, ndio inakuwa uzito. Ndio sababu hata ukaona kwamba Zetu zinakuwa hazitufikishi pale kwenye makusudio. Sana sana tutagombana, sana sana tutakuwa tunapishana kirai na fikra. Ni jambo ambalo linaturudisha nyuma. Kama wiki moja nyuma nilitumiwa clip kwamba waziri wa elimu amekaa na maaskofu wana discuss swala la elimu, kwamba vipi wataweza kuisaidia nchi yetu katika zile private na government shule zao, wataweza kusaidia vipi. Sisi tunabakia maulidi nafaa, maulidi haifai, kanzu yako mrefu, wewe huna ndevu, ndio tunabaki hapo. Wakati wenzetu wanafikiria kitu ambacho cha kumfanya mwanadamu awe katika hali ya ubinadamu uasilia wake. Wana discuss kwamba elimu tutaweka hivi, tutaweka hivi. Kuna kitu kinaitwa elimu la amali, wanapiga plani vipi mtoto msomeshe ili aweze ku apply ile elimu yake. Sasa sisi tu katika zile tunasema small issues, vitu vidogo vidogo vinatushughulisha, wakati wenzetu wana mipango ya kiilmu. Tena walimuita ili wakitaka kuchukua hatua kwenye utekelezaji wa elimu hakutokuwa na tatizo kiserikali au kikanuni, wakamwita na akawa anawabainishia, na hao ni maaskofu. Sasa sisi pia iko haja hii yote ni kwa sababu ile fiqhu dai inahitajika mtu awe nayo. Ukimtizama Mtume sasa, kuna maeneo yalikuwa magumu lakini alistahamili. Kulikuwa na maeneo ambayo yani yuko nje, unaona wewe kwa mtazamo wako na wangu na wako, yuko nje ya sheria lakini alivumilia. Sasa kwa mimi leo mwenzio yuko ndani ya sheria na yuko ndani ya sheria, lakini tunataka fikra tu iwe moja, kwamba ufahamu wako wewe ndio huo huo. Tunagombana, tunapoteza yale yaliokuwa muhimu. Kwa hiyo inatakiwa tubadilike. Kwa fiqh dai ni nini? Katika tu al-iqtida wal-ihtida, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuchukua mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mwendelezo wa darasa yetu leo ndo anasema shekhe, wabihima, na kwa viwili hivyo, maan, kwa pamoja, yatahaqaqu alislam, ndio Uislamu utashika sawa. Lakini kwa kushika tu fiqh dai, fiqh da'wa, yani kwa maana kwamba watu wana elimu, wana kila kitu, wana kila mmoja atakadhirisha elimu yake, afikiri kwamba elimu hii ikiitoa hapa italeta solution au haileti, ili mradi basi adhirishe na yeye mimi nimesoma, ndio nakuta tatizo linakuwa kubwa wakati wetu. Sasa tutakuwa tutuame tuende katika fiqh dai, tumfuate Mtume alisolve vipi mambo, alikimjia mtu changamoto, alikiishi na wasiokuwa wenye imani yake, alikiishi na watu ambao wakorofi, alikiishi na watu wazuri, wote alikuwa akienda nao kwa namna gani, kwa sampuli gani? Au Mayahudi kila mara ndio walikuwa wakimwendea kinyume Mtume, yani wakipatana ahadi kisha wanavunja. Hii ni tabia yao toka zamani. Lakini Mtume sasa akhiri hayatihi nini? Katika hadithi sahihi, kana dir'uhu fil yahudi li ta'ami baitihi, ilikuwa lile guo lake la vita liko kwa nani? Kwa Myahudi, kwa ajili ya kukopa chakula cha nyumbani kwake. Hakadha kana Rasul sallallahu. Na sisi tunatakiwa kwa wakati wetu tuchukue njia hiyo, tuangalie sana namna gani tutapeleka hii dawa, na sio kwamba kudhihirisha tuna nini tulichokisoma, itatupelekea tatizo. Sababu sasa hivi elimu imekuwa ni imbihari ilmia, kila kitu sasa hivi kiko wazi. Kuingia kwenye Google humo wa internet, dabba haba unakuta chochote. Sasa kama hukukuwa na hii fiqh dai utapata kuwatatiza wengine. Sasa kwa vilivyo anasema yatahaqaqu alislamu fi shu'ubi ma'nan wa sura, itapatikana ile maana halisia na muonekano pia utapata kuonekana kwamba Waislamu sasa wako katika hali nzuri. Walihadha fa inna min shuruti, anasema kwamba shekhe, na kutokana na hili hakika katika shuruti lintiqali fiqh ad-da'wa wa fiqh ad-da'a ila marhati ila marhala, anasema ili litengekee inahitajika kwamba katika sharti za kulingania ni kuama ile ilmu ya kulingania na yule mwenye kulingania kutoka marhala fulani kwenda marhala fulani. Ina maana ya kwamba anakusudia lazima ujue mazingira yako yanahitajia nini, mazingira yako ndio ufanye kinachohitajika katika mazingira yako. Usilazimishe kwamba tulikuwa tukiishi hivi, mashehe wangu walikuwa wako hivi, na mimi lazima ni present hivi. Utakuta hapo kunakuwa na Baadhi ya wakati kunakuwa na mkanganyiko baadhi ya wakati. Kwa sababu gani? Kwa sababu unachokitumia wewe hakijakuwa maarufu kabisa wakati huo, hakijazoeleka kabisa wakati huo, watu katika namna nyingine. Kwa hiyo inabidi wewe uwapelekee sheria kwa namna ambayo itawasaidia sehemu kama ile. Akatwambia lakini kupatikana hilo inahitajika vipatikane vitu viwili ili huyu dai haendane na marhala hapa na hapa, aendane nayo, inahitajika vitu viwili. Kitu cha kwanza kabisa, at-tasassulu shar'i bisanadi fi fiqh ad-da'wa. At-tasassulu shar'i, yani ile chain kwamba kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba, salafu salih walikuwa wanakwenda vipi, wanafanyaje katika da'wa. Sarahatan tukirudi kwa wao unakuta hakuna magomvi wala hakuna mmoja ndo akijifakhiri kadha. Hata ikitokezea kupishana kwao, utaona ni maneno huzungumzwa pia kiilmu ilmu, yale maneno pia utaona yazungumzwa kiilmu na sio kwa dialogue yoyote au mashindano yoyote la. Wanaandika kitabu hadha la yasluhu li hadha, al-aqilu la yaqulu hakadha. Walikuwa namna hiyo. Kumbe hapo kidogo wana ubishani kwamba anamwona mwenzia hapa yuko sawa, lakini sio kwa namna tufanyao chuki na ubaya, hawezi kutembeleana na mengineyo. Mimi nimeishi Yemen, kipindi cha naishi, kuna maulama wanakubali kupiga dufu hizi dufu kwa kule, na kuna maulama hawazikubali kabisa kupiga zile dufu. Lakini cha ajabu kwamba huyo asiyekubali dufu anahudhuria hadhara ya mwenzie anaopiga dufu, na yule pia naye anaopiga dufu anahudhuria hadhara ambaye asiyepiga lile dufu, tari ile tari ya madufu. Tumeishi, tumeona haya, wanaishi na naona kubar, wanachuoni wakubwa wanategemewa katika fatwa na fiqh. Sasa ilmu mara nyingi ukiwa umejikita katika fiqh dai huwezi ukaleta migogoro, lakini kama hujajikita huko ndio tatizo. Wanapenda saa nyingine maneno ya kakangu Ahmad Usaganya, Hashim Ahmad Usaganya, kwamba akisema jamani, dawa ni elimu, sio mradi wewe umetoka zako chuoni ukaanza kutoa dawa tu. Ni elimu, watu wanasomea namna gani ya kuiendea. Kuna wakati inabidi wewe dai uonekane mjinga, uonekane hufai, ili jambo litendekee. Kwa hiyo ndio tunajaribu kukumbushana kurudi katika mazingira. Sasa vitu viwili hivi ni muhimu sana, tasasul shar'i bisanadi fi fiqh da'wa. Ukiangalia ile silsila ilivyokwenda, walikuwa wanasoma vipi, wanafahamu vipi Qur'ani, wanaitumia vipi. Kuna wengine mtu anaweza kufahamu ufahamu zaidi ya miwili mitatu minne, lakini anatafuta ufahamu ambao hautoleta tatizo kwenye jamii. Na ndio maana walikijilazimisha sana kufutu masala ala mu'tamad, walikijilazimisha kwamba kauli mu'tamad ndio wanafutu masala, lakini kama kauli ghair mu'tamad kanu yani yaamaluna amali nafsi, walikuwa wakifanya wenyewe tu kwa nafsi yao, lakini hawawezi wakasema kwa watu kwa sababu itabatilika. Leo hii hapa ningesema bwana, unaweza kukusanya swala, unaweza kukusanya swala ukaswali adhuhuri na alasiri peke yako, yani pasina udhuru wa safari wala nini, unaweza kuswali. Yani jambo kama hili linaweza kuwashangaza watu. Najua mtu ukikusanya unataka uwe umesafiri, etisi una udhuru fulani, lakini hakuna udhuru wote basi. Lakini walikuwa kanu yaamalu amali nafsi, walikuwa wakifanya namna hiyo, lakini katika fatwa, katika kuendelea na watu, wanawapa kile kitu ambacho hakitowakanganya, hakitowafanya kwamba wagawanyike. Kwenye hali ya dharura wanaambiana, walikuwa namna hiyo. Cha pili anasema atasasul shar'i bisanadi fi fiqh ad-da'i, ambayo aliyosema nani? Aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, kwa sababu mtume huwa alladhi ba'atha rasulan nabiyyan min anfusihim yu'allimuhum kitaba wal hikmata yuzakkihim, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin wa akharina minhum lam yalhaqu bihim. Wanakwenda mfumo ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kitu kikubwa kubainisha, kuleta tazkia, sio kutenganisha, sio kuleta migogoro. Kwa hiyo wanakwenda kwa mfumo ule. Sasa ndio maana tukaambiwa kwamba hivi vitu vinatakiwa viende pamoja, yani mfuatano wa kisheria Katika namna ya mtu anavyolingania. Yule mlinganiaji pia anatakiwa afuate utaratibu wale waliokuwa wamepita, kwamba Mwenyezi Mungu amewasifu nini katika kufanya hilo. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, na hiyo ni fadla, yani sio mtu uipata vivyo, lazima ujitolee kwa Mwenyezi Mungu mpaka ufikie katika hali inayoeleweka ili uweze na wewe kupata fadhila kama hizo. Kwa hiyo akatwambia shekhe, ilhaqu fi ahadi maani al-ishara ila sanad al-muttasil, ni ishara inatufungamanisha na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa wayakidu dhalika hadithu Irbad bin Sariya ni mmoja katika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazungumzia katika uhai wake, na ndio ikachukuliwa ni asli min usuli fiqh tahawulat. Mazungumzo yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni moja ya ushahidi na support, kitu cha kukupa nguvu uendelee mazungumzo haya katika fiqh ad-da'wa wa da'i. Na ilikuwa vipi? Anasema kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaidhi, anatuhadithia huyu Irbad bin Sariya, wa'adhana Rasul sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baligha, alitupa mawaidha ambayo ya ndani zaidi. Baligha manake yenye kueleweka zaidi kuliko kitu kingine. Dharafat minha aluyun, machozi yetu yakawa yanabubujika kwa yale mawaidha aliyokuwa ametupa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wawajilat minha alqulub, na mioyo yetu ikaingia hofu kwa mawaidha ambayo alitupa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qulna, tukasema kwa ile hali aliyotuahidi Mtume sallallahu mpaka tukafikia kwamba tuko katika ulimwengu mwingine. Tukamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema qulna, al-Irbad bin Sari anatuambia kwamba qulna, tulisema ya Rasulullah, la'allana khutbatu muwadda, la'allaha khutbatu muwadda, huenda hii ikawa ndio khutba ya mwisho ya Rasulullah. Kwa nini unatupa maneno kama haya? Fausina, basi tuusie, tuishi vipi, tuwe vipi kwa yale mawaidha ambayo amewapa na taujihi ambayo mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusia kitu ambacho wakati wetu kimepotea kabisa, kwa kuangalia mambo ya makabila, kwa kuangalia mambo ya community, mambo ya kamati kamati, mambo ya jamii jamii, kwa kuangalia zile nafsi nafsi, imepotea. Mtume akawapa kitu hicho kwanza, akamwambia katika mambo aliyohusiwa, fa usikum, Mtume sallallahu anasema fa usikum, na hadithi hiyo katika Sunan Abi Daud na Tirmidhi na Ibn Hibban pia wameipokea na wengineo. Imam Hakim fi Mustadrakihi pia ameipokea hadithi kama hiyo ambayo inajulikana kitabu chake Mustadrak ni Sharti Sahihain, ingawa kuna baadhi zinapisha lakini ni hadithi zinategemezwa. Akawahusia Mtume akasema usikum bitaqwallah, kwanza nahusieni kumcha nani? Mwenyezi Mungu. Hilo jambo la kwanza, kwa sababu katika nyasia zake Mtume sallallahu zote alikitanguliza sana kumcha Mwenyezi Mungu, kumhofia Mwenyezi Mungu. Lakini la pili ambalo ndio gumu, wasami wat-taa, wasami wat-taa, usikivu na utii. Usikivu na utii, hichi ni kitu ambacho kitawasaidia hata kama mimi nitaondoka, kitawasaidia. Wa in ta'ammara alaikum, hapo tunapozingatia, wa in ta'ammara alaikum abdun, hata kama atakuwa amiri wenu ni mtumwa. As-sam'u wat-ta'a, usikivu na utii. Na katika vitu vinaoleta ushindi katika dini yetu, vitu vinaoleta ushindi katika dini yetu, kimoja ni nini? Ni utii. Kuna vitu vitatu hivi, watu wote, jamii yote, community yote iki practice vitu hivi vitatu, lazima washinde kwenye jambo lao. Cha kwanza maana yake ni umoja, ya pili utii, ya tatu ushirikiano. Hivi vitu vitatu tunasema ni nguzo za ushindi. Ukiwa umezifanya hizi sehemu yako yoyote, kwamba hata nyumbani kukiwa kuna kitu ushirikiano, kuna utii, kwamba akisema mmoja watu wanasikiliza, alafu kuna usikivu, nini umoja, basi hapo hakuna lolote litakuwa limeharibika. Sasa hapa Mtume sawa anawaambia kwamba nakuhusieni sana usikivu na utii, hata kama mmepewa mja, yani mmepewa mtu ambaye ni mtumwa. Kwa sababu ni jambo gumu hili. Leo tupo bwana fulani bwana Unaona fulani bwana, hata ukivaa kanzu, hata kama una elimu ya kiasi gani, wewe unaonekana darasa, mpaka mtu akasema kumbe huyu bwana ni msomi bwana, ana speech zake, maelekezo yake iko namna hiyo, imekaa namna hiyo. Sasa ile kwamba fulani fulani ndio imepotezea vitu vingi. Sasa Mwenyezi Mungu sana anatuambia kama hiyo kwamba wa in tamara alaikum abdun, basi innahu man yaishu minkum fasara ikhtilafan kathira, hakika atakayeishi Mungu atakomjalia uhai na umri ataona tofauti nyingi sana huko baadaye. Kutokana na wakati tukome hapa, hadithi haijamaliza, lakini tutakuwa hatueleza vizuri kwa haraka haraka na haitotoa faida kwa uzuri. Mwenyezi Mungu atuwafikia. Kesho tuanzie hapa, tuanzie kwenye hadithi ambayo inatuonyesha namna gani nafasi ya mabadiliko ya hali yanavyosaidia au yanavyochangia kuleta tija hasi au tija chanya. Namna gani mabadiliko ya hali yanavyosaidia kuleta tija hasi au chanya, yani kuleta matokeo ambayo yanayotarajiwa na matokeo ambayo yasiyotarajiwa, kule kubadilika badilika hali. Kwa hiyo ukijua wewe mtu kama wa kiimani kwamba mazingira yangu yanahitaji hivi, na wewe ukawa uko vingine, tatizo. Lakini ukijua mazingira yanahitaji hivi na wewe ukaendana na mazingira, basi hapo utakuwa upo katika njia iliyokuwa sahihi. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe tawfik na atuwafikie haya tunayokumbushana tuyafanyie kazi, na atujalie miongoni mwa ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa tafasir warzuqna waffiqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana waghfir warham wa anta khairur rahimin.